Mimi na nini lile futufutu halina mpango.
Manuka manukato.
Shemeji. Shemeji. Samahani kidogo. Za asubuhi shemeji.
Salama.
Salama shemeji yangu, kumekucha. Shemeji yangu mzuri. Unajua mwanamke unataka kujua mzuri asubuhi. Hata kama unataka kwenda kuoa, wewe asubuhi tu jidamke kurupwe. Basi atakavyoamka mwanamke ndo utajua huyu mwanamke ni mzuri au mbaya. Lakini shemeji yangu wewe ulivyolala ndivyo ulivyoamka. Sasa shemeji, kumekucha. Mimi ndo naelekea pwani sasa hivi. Kwa hiyo basi ukifika muda uje kule, uje kuchukua kitoweo.
Hivi mume wangu, nataka nikuulize jambo moja. Mazungumzo yangu ni kwamba hawa watoto toka waoane sasa hivi ni mwaka.
Mm.
Kama ni mwaka, kwa nini tusiwape uhuru nao kwenda majumbani nyumbani kwao?
Na maki hapo unakuja na mpya hapo.
Ah, si mpya.
Ni kweli tangu uone sasa hivi ni mwaka unafika sasa hivi. Lakini madhumuni hasa ya kukaa hapa, wale ndio wao ilikuwa changa. Yule mtu wetu alikuwa hajaoa na yule mkwe wetu alikuwa hajaolewa. Na kukaa hapa ili ndoa wapate kuzoea na sisi tunawasimamia. Wamefanya hili, unaambia hili sawa, endeleeni hivyo hivyo. Lakini wamekosea, tunaambia hapa mmekosea. Kwa maana hiyo wapate uzoefu. Sasa unaambia waondoke. Unaanza vipi kuambia ile kuondoka? Sasa utaona kama tunafukuza.
Nitaanza vipi vipi?
Yeah.
Yule ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kike. Nitakaa naye, nitaongea naye kwa kituo. Wewe naye ongea na mwanao kwa kituo wa kiume. Nikishaongea nao hapa tutajua la kuzungumza tuzungumze nini. Alafu isitoshe naona kama tunawabana kweli. Maana pengine mume kaja kutoka baharini na jisamaki lake mwenyewe atakachukua nusu nzima ale. Sisi tumekuwa Mungu kuingia twapita tufanye atakula samaki.
Hivyo unavyosema ni sawa, japokuwa hata hiyo vyakula tunanunua kwa kusaidiana. Yeye mara akitoka baharini analeta mboga na sisi tuna kivyetu tunavyojua tunafanya hivyo. Lakini sasa muhimu mimi naona mimi mtoto wa kike. Naona yule mtoto wetu sisi tunajua tabia zake sababu tumemlea wenyewe, ili hata alimpi shida. Sasa isiwe mtoto wa kike pengine labda kukaa hapa naye tunambana, basi mimi nafikiri labda umuite Saumu tumuulize.
Sio mbaya.
Haya, muite.
Saumu!
Sijui umenielewa vizuri.
Kwa hiyo nije muda gani shemeji?
Pale majira ya kuja kama saa 11 11 hivi, saa 11 11 itakuwa muda mzuri sana.
Sawa.
Kikubwa kuniombea dua tu kwa sababu sasa hivi kusi hivi ndivyo kwambia wenzetu wawili wamepata ajali. Kuna mmoja kaenda kuokotwa Mafia huko. Ngalao imepigwa na upepo ile imebiduka. Kuna yule mwendo kaogelea kaogelea kaenda kukamata kata kisiwa cha Koma pale. Wamemkuta juu ya mti kalala, usingizi fafu fafu, hana hili wala lile. Watu wamekwenda wewe nani wewe Yasini wewe? Wewe Yasini wewe? Vipi? Alijua tayari sijui kashakufa maskini ya Mungu, kumbe yupo hai.
Shemeji, mnaenda kazini. Maana ukaanza stori zako, mimi nina vyombo kwenda kazini.
Kweli. Shemeji, ngoja mimi niwahi. Basi ndio hivyo bwana, jitahidi uwahi usichelewe, sawa?
Sawa shemeji.
Sawa shemeji.
Saumu! Saumu!
Abe mama.
Hebu njoo mama. Saumu mwanangu, nimekuita. Kukuita kwangu sio kama labda nakufukuza mwanangu, wala ni tena nakupenda kupita uwezo wangu. Ninachosema Saumu mwanangu, huoni kama tukubana hapa? Uende nyumbani kwako na mumeo mkale mapochopocho yenu vizuri, kuliko toka uje uharusi uko hapa hapa, ukiingia umeinama, ukitoka umeinama, utachangamka lini? Lakini toka muone na mumeo sasa hivi ni mwaka, eh? Na kama ni mwaka mwanangu, mwenyewe pengine una hamu ya kwenda kukaa nyumbani kwako, eh? Na mumeo hapa naona kama tunakubana bana mwanangu, au wewe unasemaje hilo?
Kabla hujajibu mama, labda mimi nikazie hapo hapo. Kwanza tunakupenda sana mama na tunatamani sisi uendelee kukaa hapa. Lakini wewe huwezi ukasema, naona kusema bwana mimi nataka mume wangu tuondoke hapa. Labda unaogopa mumeo, naona. Lakini na sisi tuambie kutoka moyoni mwako, wala usiwe na wasiwasi.
Mama, kusema kweli, yani hapa kuchoka, yani hata sijachoka. Na napenda sana kukaa hapa, napenda sana kukaa na wakwe zangu. Au nyewe mshanichoka tayari? Sijachoka kabisa. Na napenda sana kukaa na wakwe zangu. Tena napenda tena sana jamani. Ah, sitaki hata kuongea. Jamani, ninapowapenda wakwe zangu, mimi sitaki hata kuondoka.
Mwanangu, sijaweza kuchoka. Kukuchoka sijakuchoka. Maanake hapo unavyoona kama unavyoniona. Mama yako mwenyewe ni mvivu, nikiamka saa 2. Nikiamka mwenyewe nimeshanifagilia fagilia hapa nitakuna kuchoka. Isipokuwa nataka nikupe uhuru wewe mwenyewe.
Kwa sisi wetu mama, usije ukaona wale wamenioa mimi ili nikafanyie kazi pale baba zake na mama zake, niwapikie, niwafanyeje, japokuwa mama yako siku moja moja anaingia jikoni. Ndio hivyo mama.
Hamna baba.
Kwa hiyo tunakupenda mama.
Mimi pia nawapenda, ndio maana sitaki kuondoka hapa.
Sasa mimi mama nasemaje? Naona bwana, labda pengine kama unaona aibu, tunakupa mwaka mwingine huu mmoja. Kaeni hapa. Mkimaliza mwaka huu wa pili, mkakae na mumeo. Mnasemaje?
Hiyo pia ni vizuri na nimefurahi kusikia hivyo.
Hivyo tu mwanangu, wala usinifikirie vibaya.
Haya sawa.
Haya.
Haya mama, nenda kwenye usafi sasa baba.
Haya, nayo pia na mkataba hapo hapo. Mkataba huo una balozi au una mtu yoyote, mkataba jina.
Mimi nimesema vile kutokana na nini? Yeye akasema mimi napenda sana kae na nyinyi. Mpaka lini? Naona? Kwa hiyo mwaka mmoja tumemwongeza. Wakasema baba akirudi baba yenu nani mwanetu huyo akasema baba bwana mwaka mmoja mwingi sawa. Mwaka mmoja akimaliza sawa. Lakini mama yeye kishajua kwamba mwaka mmoja watahamia kwao.
Ukicheka cheka maana pengine mwenyewe tu kama unavyomjua kwa kupiga. Hawana tamu, naona akae hapa hapa. Asiende kupana mama jingumi.
Manuka manukato.
Niambie mke wangu.
Safi mume wangu.
Leo upepo ni mkali sana kwa baharini. Nashukuru Mungu pia sikuenda.
Ni kweli mume wangu. Na ndio maana kila unapokuwa unatoka ukienda zako kazini, huwa namuomba Mungu sana akurudishe salama. Kwa kuwa huko kuna vikwazo vingi, kuna majaribu, kuna kila kitu. Hicho ndio kikubwa kwangu.
Nafurahi sana kwa mwanamke kama wewe. Pindi ninapotoka unaniombea dua. Ni wanawake wachache sana katika hii dunia wanaoombea waume zao pindi wanapotoka majumbani. Tuachane nayo. Nimekumbuka kitu mke wangu.
Kitu gani tena mume wangu?
Unajua kipindi kirefu hatujaenda kuangalia wazazi.
Ila si unajua baba saizi yuko peke yake. Mama toka alivyosafiri mpaka leo hajafanyaje? Hajarudi. Na unajua baba mwenyewe akikaa mke wake akishasafiri muda wote amwaza mke wake, muda wote mke wake.
Yaani katika mashemeji zangu ninaomkubali 100% ni Jose.
Dada. Dada.
Unasemaje?
Njoo. Dada, nitaka kuondoka bila kukuaga.
Unaenda wapi?
Shemeji kanipigia simu nikachukue samaki.
Na nyie nanyi huo shemeji yenu, kwa nini asinipigie simu mimi?
Wewe dada, nawe wivu wako. Hata kupigia simu ungeenda. Ni yale yale tu.
Hilo nalo neno. Sawa, wewe nenda, ila mwambie asisahau kutuwekea ngisi. Yaani hata kama yeye hajavua basi anunue hata kwa mtu mwingine.
Sawa dada, mimi naenda.
Haya, nipe sababu za kumkubali shemeji yako Jose.
Ile kwanza ni mashine ya kazi. Unapoenda nayo kwenye game, unajua yes, umekuja na kifaa.
Kwa hicho tu ndo unachompendea.
Mtoto wa kiume nusu na robo anakoroga uji. Kwanza anakula inavyotakiwa. Ule hadi akifikisha miaka 20, 25, Kilo 3 anaondoka nao bila wasiwasi.
Basi sawa, tutawashindanisha wewe na Jose, tuone nani mshindi.
Yote tisa. Baba tunaenda lini sasa?
Ni kweli mme wangu. Kwa hiyo natakiwa mimi naye tukae chini, tupange tujue ni siku gani tunaenda kumsalimia baba.
Nimekuja fuata jibu langu. Msimamo wako ni ule ule au umebadilisha mawazo yako?
Mama, msimamo wangu ndio ule ule na siwezi kubadilisha.
Wasemaje? Wajua kinachofuata ni adhabu, na mimi sitoweza kukutetea kwa hilo. Je, uko tayari na adhabu?
Nipo tayari kwa lolote ili nisiweze kuolewa na mzee Fadhili mama.
Sawa.
Dada yangu, samahani sana kwa ujio kuja na wapo, endapo utakuwa ni usumbufu kwako. Nimezunguka kote huko sijapaona mahali pengine ila ni hapa. Dhumuni la kuja hapa ni kwa ajili ya mdogo wako. Mimi mdogo wako nimetokea kumpenda, nikaona haitoshi nije kujitokeza hapa kwao nipate kujitambulisha kwa swala hilo. Dhumuni la kuja hapa mimi kwa ajili ya ndoa. Unaelewa dadangu?
Kwanza mimi ni kushukuru kwa sababu umetumia ungwana na umetumia busara. Hukutaka kumtuma mtu wala hukutaka kuulizia kwa majirani mtoto yule yupoje, ana tabia gani. Umeamua kuja moja kwa moja mwenyewe mpaka nyumbani. Kwa hilo kwanza ni kushukuru. Alafu chengine, mimi siwezi kukupa jibu moja kwa moja kwa sababu mpaka nifikishie mwenyewe muhusika, ila mimi nakuahidi nitamfikishia na atakachoniambia basi nitakuja kukujibu.
Na ugeni mwanangu. Chiku. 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 Mama kachoka na safari.
Baba naye mimi kwanza naota huko.
Pole sana mama kwa safari. Pole sana. Pole sana. Haya, vipi za huko?
Salama, shikamoo.
Nakuelewa dadangu, haina shida swala hilo. Mimi nitasubiria atapokuja mhusika, naomba nifikishie swala langu, nitasubiria majibu kutoka kwake. Nashukuru kwa ushirikiano kwa hilo.
Ila narudia tena nakushukuru sana, maana ingekuwa ni mwanaume mwingine wangetongozana huko, wangepeana mimba, mwisho wa siku asinge hata onekana hata hapa nyumbani. Lakini wewe umetumia busara, umetumia ungwana, umeamua kuja hapa nyumbani. Nakushukuru sana kwa hilo, na usijali, mimi nitaongea naye, atakachonijibu mimi nitakuja kukwambia.
Nami nashukuru pia dadangu kwa kunisikiliza. Natumaini swala langu litafanyia kazi juu ya hilo. Nashukuru sana.
Basi sawa, karibu.
Nashukuru dada kwa kulielewa hilo. Mimi nitachofanya nitasubiria muda mwafaka ukifika, mimi nitakuja nijitambulishe rasmi kwa swala hilo. Mimi namhitaji mdogo wako na nampenda kutoka moyoni, ndio maana nikafika hadi kuja kuona.
Mimi nitaongea naye, atakachonijibu mimi nitakuja kukwambia.
Asante dada, nami nakushukuru kwa hiyo.
Basi sawa, karibu.
Kwa atakiwa umwambie hivi, mama, si tumekuja wote na kisha ataka turudi wote, baba atasumbua kule kuniuliza uliza kinachobakisha mama ni nini, twende wote. Mimi basi mimi siendi peke yangu. Unashindwa kumwambia mamako hivyo?
Sasa ningefanyaje baba? Mimi yule mtu mzima, sasa kumshikilia miguu baba mama au mikono tukaja mpaka huko. Yeye kaniambia chukua nauli mwanangu, nenda zako nyumbani. Mimi nimekubali nikaja zangu nyumbani.
Na kila rahisi tu kachukua nauli ukaondoka.
Baba na yule mama ni mtu mzima ana akili zake timamu.
Mimi kaambia chukua hela hii hapa. Kanikabidhi kabisa mkononi, chukua hela nenda nyumbani. Mimi nitakuja kwa wakati wangu. Sijui mwenyewe ana matatizo gani huko.
Hakuna mama yako naye bwana huyo. Sasa sijui ana matatizo gani. Wewe kinachokubakisha kitu gani? Eh? Baada ya kurudi nyumbani kwako uendelee kubaki huko. Hawa wanawake hawa bwana hawa.
Simu hii hapo, chukua umpigie, mimi sijui.
Wala sitapiga sasa hivi, nitapiga wakati wangu. Maana sasa hivi naona mawazo yamejaa kibao. We mtu gani unabaki, una kinachokubakisha nini? Una kazi gani wewe mpaka ukabaki? Mtu umepewa wiki moja, wataka ukae mwezi.
Haya.
Ah, na akae hata kitaka mwezi, miezi mitatu na akae.
Dada. Dada.
Unasemaje?
Njoo. Dada, nitaka kuondoka bila kukuaga.
Unaenda wapi?
Shemeji kanipigia simu nikachukue samaki.
Na nyie nanyi huo shemeji yenu, kwa nini asinipigie simu mimi?
Wewe dada, naye wivu wako. Hata kupigia simu ungeenda. Ni yale yale tu.
Hilo nalo neno. Sawa, wewe nenda, ila mwambie asisahau kutuwekea ngisi. Yaani hata kama yeye hajavua basi anunue hata kwa mtu mwingine.
Sawa dada, mimi naenda.
Ndapi blaza?
Unajua mdogo wangu jao sana. Wewe umeingia humo ndani kuna chakula chote alafu mdhamini ndani. Unategemea mimi nitalala wapi? Ushakula chakula ndani chote.
Sema kuuliza blaza, unaenda wapi?
Mimi naweza kumgawani kula.
Sasa blaza, unaje tukaenda wote?
Uende na nani sasa?
Na wewe hapo.
Mimi huwezi kwenda kwa sababu umeingia ndani chakula chote umekila. Chakula changu umekula. Kingine pia kwa chakula cha mzee pia wala. Wewe ushibi mwanangu, sio maisha jua. Alafu sasa hivi sasa twende sote. Mdogo wangu ajua sio maisha. Atakuwa badilike mdogo wangu, sio maisha.
Mimi sio kama nimekuacha kwa chakula labda kwa makusudi. Yaani mimi kwenye mambo ya kula kama hivi ningekuwa msosi mimi silembeshi blaza. Maana nikajikuta diki chakula chako pia ni kala.
Sasa ndio ule chakula changu. Mimi nitakula wapi sasa?
Kama hivyo naomba kuna kula hotelini.
Mimi na kazi gani na kwamba ukajua mimi nitaenda hotelini? Mimi nafanya kazi.
Blaza, tuenda au hatuendi?
Hivi ushakushiba kwani?
Sasa mimi nishiba mara moja tu.
Wapi?
Nenda Makizalo kwenye sherehe, yaani kulikuwa na harusi. Sasa tulipofika pale mpishi alipopika chakula watoto wakamsusia, alikiharibu. Lakini chakula mimi vyote nikavikusanya, navyo chini nikala. Lakini pia nilikula mpaka pia nikakiacha. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kushiba, lakini hapa nyumbani naona kama nagusagusa kwa chapati tatu, si nne, si tano. Na kawaida sana blaza.
Kwa hapa nyumbani wewe ushibi yani. Wewe kama una minyoo umerogwa.
Blaza ambayo mimi sijalogwa wala sina minyoo. Yaani blaza, mimi kwenye mambo ya kula mimi silembeshi. Yaani mimi kwenye kia msosi mimi silembeshi. Yaani sitaki na chakula. Mimi kwenye kia na vitu ninapokifanyia kazi. Lakini blaza unaponiambia si nimerogwa si nini? Ah, sijalogwa blaza. Na chengine, yaani mimi nikimtoa Mungu na wazazi wangu, nachofuata ni chakula tu.
Ah. Ukimtoa Mungu na wazazi kunifanya chakula, si ndio?
Ndio.
Basi sawa. Wewe endelea na chakula chako, tukikoka kama hivyo kula, mimi usinifuate. Usinifuate. Unasikia?
Yanauma, manuka manukato, manuka manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, Manukato,